Usiende ushago kama huna bibi. Tafuta girlfriend, upeleke ushago, fanye introduction, wazazi waanze kujua mapema, wakuambie kama anaweza ama hawezi, tafute mwingine. Na kama wewe ni mwanadada hujaolewa, jua kwa hiyo nyumba unakaa ya babako na compete na mama yako.
Usiende nyumbani.
Usiende nyumbani, tafuta mtu afanye nini? Wa kukuoa. Na pia wale wa baba ambao wako na tabia mbaya ya kukatia wasichana wetu, wanawanunulia pombe, wanachukua wasichana watatu wanne, mwanaume mmoja, hiyo tabia mkome. Naomba maafisa wa polisi watusaidie. Airbnb hizi ziko kwa estates hapa Nairobi, wahakikishe management pia za hizo Airbnb, mwanaume mmoja asiingie na wanawake zaidi ya wawili ama watatu, na wanawake watatu wasiingie na mwanaume mmoja. Hiyo maneno tumekataa. Saa hii the rate at which HIV is being spread is alarming in this city. We have to protect the residents and the citizens and the young girls. Tafadhali, kama mama yako hawezi afford iPhone 17 ama baba yako, usiende kugongwa gongwa ukiumizwa tu bure juu ya simu. Work hard. Why do you want cheap things? Cheap things are very expensive. Huyo mwanaume atakununulia hiyo iPhone 17, alale na wewe akuachie ukimwi ama magonjwa ya kisonono. So be careful. You know I'm talking, nobody will talk these things, but I have to talk them because it's a reality out here. Wasichana wetu msiumie. Sasa ikiwa utagongwa na iPhone 17, 18 ikifika tena uende kulala mwanaume akununulie kwa upgrade. So I'm appealing to our girls, please live within your means. Vijana sijaiona wakinunuliwa na wamamas, that's why siwezi attack vijana niwaambie kwamba ni wa criticize. Boy child wamekosa mabibi kwa sababu ya wababas. Kwa klabu ukienda watu wamejaa ni kina dada. Nao kina dada wamejaa, unapata mwanaume mmoja amekaa kwa meza na wasichana watano. Akilewa anabeba wote anaenda na wao. Kwa hiyo wasichana watano, mmoja ni mobilizer. Mwenye amemobilize hao wengine wanne, akiwaambia huyu jamaa anaenda kuwalipa alale na wao wote. These things are happening. And also I'm appealing to the Minister of Public Health to introduce a policy, all nightclubs, bars and restaurants to provide condom dispensers, because we have to protect the people during this Christmas season. Let there be provided condom dispensers so that people, if they must have sex, let them carry a condom to go and use it, because we are losing a society. We have to protect the people. No, and also, AIDS is what is consuming a lot of money in our country. AIDS treatment. Muliona US pia ilianza kukata funding. So, ikiwa US imezuia mpaka watu kuenda huko juu ya Rotary, wamejua kwamba sisi tunapokea turudishi our benefit. So let's work hard and make our Singapore in Kenya, our US in Kenya. Na naomba hata hizi countries zingine zianze kuzuia hizi vitu kama green card, ili wote tukae Kenya tukule shida pamoja na to build our country together. We cannot build a country where people are running away. Wewe unasoma ukimaliza unatoroka unaenda Canada, unaenda US, unaenda Germany. Nani atajenga nchi? Ama ni aje?
Na iko sawa.
Hata wewe mwenyewe unateseka peke yako hapa.
Vibaya sana.
Wote tutesekee Kenya, ndio tujue shida za Kenya, tujenge Kenya pamoja. Kwa hivyo naomba, hata nimefurahia sana kwa sababu wakati niliona Trump amesema wamezuia, ameweka X, naomba UK pia waweke X. Wapi tena kwingine watu, hata hizi maDubai, Dubai hizi Emirates, wasichana wetu wanaenda kazi za nyumba, wanateswa huko, wanaumia. Our girls are suffering there, even our men are suffering there. Msichana anaenda kuambiwa ati alale na umbwa, au watu wakiangalia video ziko kwenye mitandao. So we have to protect our people. Let's not allow our girls to go out there and suffer. Let us suffer here, all of us, so that tukae na serikali yetu ndio tuambie rais sasa tukae chini tukuwe na mjadala ya kujenga nchi. We see how do we implement Vision 2030. I'm happy they are doing affordable housing. They are doing infrastructure, but we need to do LAPSSET. We need to do Konza City so that we decongest our city, move critical government services like passports, IDs to Konza City and ICT so that we move people, we decongest Nairobi. Nairobi sasa imejaa. And also I'm appealing to the hawkers. Si eti nilitoka kwa mazingira sasa mmeanza kuoccupy town kila mahali. Ukitembea hata huwezi pita. Rudi back ile nimtoshee hapo mahali mlikuwa. Wengine waende Kangundo, Market haina wachuuzi ndani, wote wametorokea town, so that we decongest our CBD. We are doing beautification, we are upgrading our CBD, but you cannot see that beauty with hawkers all over. Wengine wanatembea ni kuokota, wanauza wakinini wakitembea. So let's not turn our city into a market. I'm appealing to all hawkers. Please, complaints are so many at our customer care desk where I sit. Go back to backlands. Stick to your backlands. Hawkers. Nyinyi watu wa muhimu nawapenda, lakini mkae backlane. Na wale ambao nasikia wanasema ati wengine wanacheza wakiongea na askari wetu wanawaruhusu, msipeane kitu yoyote. Kaa huko nyuma nyinyi wote, hakuna kuchukua hongo. Kama ni askari wetu mripoti mwenye anachukua, nichukua hatua ili tuzuie kuleta disorder in our city. We need order in Nairobi. Na pia la mwisho nikimalizia, who is below 35 years is a youth. Hata kama ameoa, hata kama ako na kazi.
Below 35.
Yes. You have all the powers to discipline those people. Hata kama ameoa, as a parent, and you see this man is married but is joking around, is not taking his life serious, you have all rights to discipline that man or that woman. If you are a father or a mother, or talk to them. This is a time to talk to our people. We need to see how we can restore dignity in families. And the time to restore that dignity is now. So I'm appealing that this Christmas season, let there be a way families can sit down, listen to one another, fathers, mothers, children, you sit together and understand each other as a family. Lingine ni kuambia kwamba wale wako na clubs kwenye residential areas, tafadhali mpunguze kelele. Nimeambiwa kwamba ile strip club yenye tulifunga bado wanacheza chini ya maji, wanaume wamepotelea huko. Nataka kuambia mabibi wa Pipeline, msiseme kwamba wanaume wenu wamepotea. Hawajapotea. Wanaume wenu wanaingianga kwa strip club hapo mbele hapo karibu na Emirates, karibu na Aston Villa Pipeline.
Pipeline.
Hapo ndio wanajazana ndani. Ukiingia uwashe tu light hivi, wanaruka kwenda nje. Kama niliingia huko, niliwasha light haikuchukua 5 minutes, wote walikuwa wamekuwa wanatoka nje wanapiga makofi kutoka nje. Eh? Ilikuwa ni kama football club. Yaani Pipeline yote watu walitokea kushangilia vile nimezima hiyo mahali. So wanaume wale wa Pipeline, please msipotelee kwa strip club. Go back to your families, they need you at this season. So I'm trying to talk to each and every person. Na pia nataka kuomba viongozi, elected leaders, kalisha wanachomwa na jua the whole day, alafu nawapatia unga moja ya kwenda kupika na.